Environment will not change how powerful the work of God is or the power of God is. Siku moja, I don't know if church will be able to get the verse quickly, but siku moja Yesu alikwenda kuhubiri mahali na ilikuwa ni kijijini kwao Nazareti. Alipokwenda kule kuhubiri, Biblia inasema hivi, huko hakuweza kufanya miujiza mingi kwa sababu ya kutokuamini kwa wale watu, sio kwa sababu ya yeye Yesu kwamba alikuwa anaumwa siku hiyo au alikuwa anajisikia vibaya. Kilichofanya asifanye miujiza mingi, it was the people. Kwa hiyo people refrained, people restrained the man, people restrained Jesus not to do big miracles in their city.
Yes.
Can you read that, sir?
Yes, sir. Mathayo sura ya 13.
Geukie jirani yako, mwambie Mathayo sura ya 13.
Kuanzia mstari wa 54. Na alipofika nchi yake akawafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii?
So wanamshangaa huyu jamaa kwa sababu amekuwa naye. Wanasema amepata wapi
hekima hii?
Rudi yako kamstari. Yako kamstari, lazima marafiki zetu mwaka huu watatuuliza hayo maswali. Kapata wapi?
Amen.
Kapata wapi? Kapata wapi?
Yes.
Sema wataniuliza kwa jina la Yesu.
Wataniuliza kwa jina la Yesu.
Kapata wapi huyu?
Mathayo 13.
Si ndio hiyo unaona mtu anakuja sasa, huyu tunamjua. Huyu tunamjua, tumekuwa naye Morogoro. Tunamjua huyu, tumesoma naye. Hakuaga mtumishi. Tunamjua. And then they wonder. Tunamjua huyu, tumekaa naye bar.
Yes.
Tunamjua huyu, tulicheza naye kwenye madangulo, tulirukaruka naye sana.
Yes.
Tunamjua huyu, tulikuwa tunadanga naye, tunajiuza naye. Sawa. Ila leo kaja kivingine. Mmezoea kuniona kwenye kona tulizokuwa tunatembea pamoja. Today they see you navigate life in a certain way that is not normal. Believe me, kwanza you bring trouble into their minds.
Yes.
Like kwanza cha kwanza anajifanya yeye nani?
Yes.
They think we are joking. Do you know these people, they think we are joking. Until when we build our own houses? Until when we take our kids to the best schools?
Yes. Amen.
Until when we fly to Dubai and China to take business?
Amen.
Until when we open up great business in this city?
Amen.
They will not understand. They will not understand if you keep on talking. They will understand when they see results.
Yes. Yes.
Please let our results talk.
Amen.
Kiokile nakwambia matokeo. Matokeo yanamaliza mzizi wa fitna. Read that verse again, sir.
Mathayo sura ya 13 mstari wa 54. Na alipofika nchi yake akawafundisha katika sinagogi lao.
Imagine nchi yake walikokulia washikaji zake yeye na wana.
Yes.
Nchi yake, it is his place. Aha.
Akawafundisha katika sinagogi lao hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu si mwana wa seremala huyu? Mamaye si yeye aitwaye Mariamu, na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda?
Si unaona? Wanamjua kabisa, yani ni mshikaji ambaye tunakaa naye street. Wazee watu wazima wanasema hivi, huyu sio mtoto wa seremala. Unajua hakuna kitu kibaya kama mtu kutajwa kwa jina tu la kazi. Hata waseme basi huyu si mtoto wa mzee Yusufu. Jamani, mtoto wa seremala. Huyu baba yake tunaye anauzauza furniture hapa. Now that's the nature of people. People have already, unajua Wewe unahitaji la kumpinga shetani kwa sababu hey, shetani ameniwekea, mtumishi wa Mungu, shetani ameniwekea vikwazo. Yaani wala people have already set limitation. Kwa hiyo wewe ukijiongezea kujiwekea limitation utakufa.
Yes.
Yaani nikwambie hivi, hapo ulipo mama yangu, hapo ulipo tayari dunia ishasema wewe ufiki mahali fulani. Yaani tayari washasema yani wewe ufiki, yani they already concluded kwamba huyu hatafika pale. Now you torture them when you seems like you are getting it so easily, and then you are about to crossing the limit they set. When you cross the limit they set, you turn to become a discussion now.
Yes.
Kwa hiyo watoto wa seremala kwenye huo mkoa walitakiwa waweje? Kwa nyinyi akili yenu unataka kuniambia mtoto wa seremala anafananaje? Kwa hiyo mmempangia aishie wapi? Mpaka unafanya kusema hivi, amepata wapi hekima hii? Okay. Kwa hiyo mlitakaje? Kwa nyinyi kuna mahali mnajua kabisa hekima hii inatakiwa iishie hapa.
Yes.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
2024 tutawashangaza.
2024 tutawashangaza.
Hawajaona kitu bado.
Hawajaona kitu bado.
Unasikia ninachosema? Kwa hiyo tunatakiwa tuishie wapi? Utasikia no. Unajua vijana bwana wako hivi. Amewezaje kufika hivi na yeye ni kijana mdogo tu? Kwa hiyo wewe kwenye akili yako ulikuwa unataka kuniambia anayetakiwa kufanya haya anatakiwa na umri gani? Some people, they have the body of 30 years old and they have wisdom of 60 years old.
Yes.
We can literally advise your mother. So kuna watu wengine wakiwa wanaongea na wewe hivi au wanakujibu vibaya au wanakusema vibaya, unamwangalia sasa hivi, me and her mother we can sit down and discuss about his future. Because what I know, amepata wapi hekima?
Yes.
Amepata wapi hekima?
Yes.
Hili ni swali ambalo ninamwomba Mungu tuulizwe na marafiki zetu.
Amen.
Tuulizwe na ndugu zetu.
Amen.
Ma classmate watuulize haya maswali.
Amen.
How did you do it?
Yes.
Hii ilikuwa ni hekima kwenye eneo lake. Kwenye eneo lake Yesu alikuwa ni mhubiri wa injili hapo. Hekima kwenye eneo lake kama mwalimu wa neno. Sasa iwepo hekima kwenye eneo lako la uuzaji wa maua, kwenye eneo lako la uuzaji wa unga, kwenye eneo lako la uuzaji wa mchanga, kwenye eneo lako la uuzaji wa nywele. Yaani wakuulize kapata wapi hekima hii?
Yes.
Kwa nini unataka kufanya vitu kila mtu anafanya? Kwa nini hautofautishwi? Kwa nini hauna cha utofauti? Yaani kwa nini? What is it that when we look at you tutasema hivi, hiki hakifanani na cha yule kule. Kwa nini unataka ufanye staili moja na wote? Ndio maana unahisi. Siku moja nilikuwa namwambia mtu, alikuwa analalamika. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hili niliweke wazi. Niliweke. Nisikilize ni watu wa Mungu. Mimi Pastor Tony ni mchungaji wa watu wengi sana kuliko ninavyofikiri. Ni mchungaji wa watu wengi sana. Hata unayedhania mimi sio mchungaji wake, niamini mimi ni mchungaji wake. I'm not joking. Yaani hii statement nimeitoa mbali sana.
Yaani hapa najitahidi kunyenyekea mbele za Mungu nisitaje majina ya watu, lakini I am the pastor of those people that you see them on the TV, you see them in the parliament, you see them in the state house. I am the pastor.
Yes.
Now the fact that yule mtu utamuona ibadani alafu ni rival wako kwenye biashara, that will not make him or her disqualified to have me as his or her pastor. I just want to help you. Mfano, mama yangu anauza furniture hapo, si ndio? Atokee mtu mwingine, nani mwingine anafanya furniture humu ndani? Yeah, okay. Furniture nyingine ile pale. Mwingine Prosper naye anafanya furniture hapa. Deco na furniture. Sasa itokee huyu anasikia raha. Anasikia nini? Kwenye shughuli yake. Mimi furniture na mimi nasikia raha. Yule aseme hivi, haiwezekani bana. Itakuwa huyu anapata mafundisho zaidi kuliko sisi, alafu yule azungumze na huyu huko. Itakuwa si pastor hatupendi. Hiyo ni akili ya kitoto. In the matter of fact, I am expecting you guys to compete one another. Yani mngekuwa mcompete. Yani when people, yani wape sasa akili. When people they see you out there, they should believe that you are enemies. Alafu mkija huku ndani, you talk deals. You talk opportunities. With love.
Yes.
Unajua, wewe niwafundisha akili. Nilimwambia dada mmoja Disemba, aliumia sana kuhusu biashara yake na biashara ya mwenzie ambaye wote wako huku Mkuyuni. Nikamwambia hivi, yani kwa jinsi nilivyo mimi, ulizia watumishi wa Mungu wote ambao mnawajua ni vijana vijana ambao wanainuka kufanya kazi ya Mungu na mnawaona, uliza wote ambao wamewahi kunifuata kuongea nao kuhusu huduma, kuhusu kuinuka, uliza mbele za Mungu, niko public hapa, na kama kuna hata mmoja amewahi kusema hivi alinibania kumwambia ukweli kuhusu neno la Mungu, Mungu na achukue hichi kipawa. But no one aliyewahi kunifuata akaniuliza, "Pastor, tell us how should we do?" To the extent wengine wanakuja hata kuniuliza maje, huyu hapa muulize Gati. Namwambia nenda kawasaidia wale kutengeneza stage yao, nenda kawasaidia kutengeneza stage yao. That's how my heart is. Yani in my mind I am competitionless. You know why? Because I am in the class of my own. You can't compete me, and I cannot compete you. I'm in the class of my own. I am so free soul. I'm in the class of my own, my friend. And I am so managing my position. Kwa hiyo hainisumbui hata kidogo kumsaidia my brother or my sister. Several people wanakuja kwa mama mchungaji, wa mama wachungaji, wanakuja namuuliza maswali. Tell us, mnafanyaje kwenye eneo la partnership? Mnafanyaje kwenye eneo la sadaka? Mnafanyaje kwenye eneo la huduma? Mnafanyaje? Mom would sit down with them. Sometimes nafikiri wengine hata mnaonaga wanakaaga nao kabisa, wanakaaga, wanakaa over the hours explaining to them how we do ministry. Mi siogopi kesho because I know what takes to be there.
Yes.
Siogopi kesho. Siogopi kesho. Usiishi kwenye maisha yako kana kwamba yani nitapoteza, nitapoteza. Usiishi na mentality ya kupoteza. Ishi kwamba ni I have thousands way, thousand way. Angalia Yusufu hapa, anatafsiri ndoto za wengine wanaotoka wakati anabaki gerezani, and he is doing it for free.
Understand, the Bible inaandika wazi kabisa, yule jamaa alipofika kule nje akamsahau, hakumkumbuka. And Joseph was okay. Competition is good in business. But competition should never be enmity.
Yes.
It should challenge us to be better every day.
Amen.
To be better every day. We challenge one another to be more than what we were.
Yes.
Na hii ni akili ya kutaka kufanya mambo yale yale. Mnakopiana, mnaigiana. Mimi nachotamani kwenye somo hili mpaka tutafika mwisho. Today is just an introduction and I will not go more. Jumapili I will go deeper than it. Lakini mpaka tunapofika mwisho wa somo hili, you know from God, unajua kutoka kwa Mungu namna ya kumuuliza, the way to navigate your way.
Yes.
Mungu katika Roho Mtakatifu yeye ni kama compass. Maisha ya ulimwenguni kama jangwa ambalo halionekani njia zake. Kwa wale ambao wamewahi kufika Dubai desert ile, there are so many rails mle ndani, kwa sababu tu watu wametumia magari kila mtu kivyake. There is no clear way, lakini experienced people, they know the areas to go, the places to pass. Amen. Sasa kwa Roho Mtakatifu ukishapewa jangwa hivi kubwa, the Spirit of the Lord, Roho wa Mungu anatakiwa ageuke. Mungu na roho yake wanatakiwa wageuke kwetu kama nini? Compass.
Yes.
To direct us.
Yes.
Namna ya kuliendea jambo langu, namna ya kuendea field yangu, namna ya kuendea hii kazi yangu.
Yes.
How should I go? Mimi kama mimi, yani niliendeje? We call it revelation. You receive a revelation of your own. Unaupata ufunuo wako wewe mwenyewe wa namna ya kuliendea. Na niwaombe, msiwe wavivu kwenye kutafuta.
Amen.
Usiwe mvivu kwenye kutafuta kutoka rohoni, ulimwengu wa pili. Ule ulimwengu ule una majibu. Ulimwengu ule umeichungulia kesho. Ule ulimwengu wa pili, ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho hauna jana wala hauna kesho. Ulimwengu wa roho 2030 kwake wanaweza kuiona. Ndio maana kwenye Biblia tunaonyeshwa Mungu alikuwa na uwezo wa kuwafunulia watu mambo yatakayotokea miaka 100 ijayo. Mungu anamwambia Abraham kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15 pale, anamwambia uzao wako utaenda utumwani miaka 400. So God is talking about 400 years. Look at the space ya miaka 400. Watu wa Mungu, sizungumzii mwaka mmoja, sizungumzii miaka 40 wala mitatu, nazungumzia miaka 400. Look at the space of miaka 400 katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa Mungu, miaka 400, he could tell what will happen. Anasema hivi, wataenda kwenye taifa wasilolijua. 400 years. The way God is explaining today about 400 years, it is explaining as if as it happened yesterday.
Yes.
Yeye anayetaja mambo ambayo hayapo kana kwamba yamekwisha kuwako. Sio yatakwisha kuwako, yamekwisha. Yaani yeye, sisi tunaiangalia future hivi, yeye anaisoma future huku nyuma. Oh.
Yes.
God is reading our future from our past. Sababu kwa nini we have to depend on God? Sababu kwa nini we have to pray? We have to learn seeking from him information. Kutafuta kwake taarifa. Sio kutafuta kwake, sio kutafuta Google tu. No. Let God be your Google search engine.
Amen.
What tomorrow holds. Kesho ya soko la nguo inafananaje? Jo. Kesho ya soko la nguo ikoje? Can you grasp revelation about it? Can you see? Can you see? Kwa sababu ukifanya kila kitu kwa kushtukizwa, you will never be number one. You will never be number one. You want to be number one? You need to seek from God. Open, Mungu nifunulie kama ufunuo. I want to know the tomorrow market.
The tomorrow market. Hata kama sitafanya kwa ukubwa huo, basi at least because of the glimpse Mungu anazonidondoshea za kesho, then I can start small. Ni kama unawaintroduce watu kitu kipya. Ni kama unaintroduce watu kitu kipya. You come with a utajiri hauko kwenye kufanya kazi sana. Utajiri uko kwenye kufanya kazi kwa hekima.
Yes.
Kuuza hakuko kwenye kuwa na bidhaa bora. Kuuza huko kwenye nani katangulia mjini. Niamini mimi. Aliyetangulia sokoni ni ngumu sana kumtoa sokoni. You know why? Kwa sababu yule mtu hata akija kuuza kitu ambacho sicho, watu walishamwamini pale. Kuna watu na masoko yao sio kwa sababu wanauza vitu vizuri, wana masoko yao kwa sababu nini? Watu wamewaamini. Sisi tutafanikiwa.
Amen.
Nasema tena sisi tutafanikiwa.
Amen.
Nasema tena sisi tutafanikiwa.
Amen.
Ngeukie nakwambia sisi tutafanikiwa.
Sisi tutafanikiwa.
Mwambie tena sisi tutafanikiwa.
Sisi tutafanikiwa Sana.
sana. Hatutakuwa wadogo, tutakuwa wakubwa sana. Sema basi kwa mkazo, yani sema kwa kumaanisha mtumishi. Hata kama huamini, hata kama wewe ndio umeishia hapo. Sema sisi tutafanikiwa sana.
Sisi tutafanikiwa sana.
Tutakuwa wakubwa sana.
Tutakuwa wakubwa sana.
Ndio kile nakwambia, najua Yesu anakaribia kurudi, lakini kabla hajarudi, kuna alama tutaacha ambazo hazitafutika. Haleluya.